Kenya, Rigathi Gachagua. Sisi wana Wiper tukasema hatuoni haja wewe Ruto umtimue Gachagua na wewe unabaki kwa mamlaka. Chama cha Wiper kasema kufa driver, kufa makanga. Kwa hivyo kama Gachagua alikuwa anatolewa, hata wewe Ruto umechelewa. Lakini Gachagua hakuwa na makosa, na ndio sisi tukasimama na yeye. Ruto alikuwa akidhani Gachagua hana watu, alikuwa akidhani hata maguzo, alikuwa akidhani Gachagua akitolewa ati watasambaratika. Watu wamekasirika Kenya nzima, na sasa ni wakati wako wewe Ruto kusalimu amri na uache. Leo hii tumeamkia kusikia watu wa Gikomba serikali dhalimu hii ambayo haijali hivi haki za kimsingi za watu wa Kenya. Wangapi wanasema wanakemea ubomoaji Gikomba tukiwa hapa? Na ndio tukasema twasio, tukasema tutasitisha, tuta suspend safari hii. Tulikuwa tutoke hapa tulale hapa mbele, alafu kesho tuanzie upande wa Kibwezi. Tutafika Kibwezi leo, lakini kesho tulikuwa tuanzie Mutomo mpaka Kitui, mpaka tuingie huko mpakani wetu na Tana River. Lakini kwa sababu ya mambo haya yamefanyika Nairobi, watu wanavamiwa usiku wa manane wakilala, wanabomolewa mali yao. We are suspending the rest of the two days. Na hata Ijumaa tulikuwa tuwe Machakos. Tukasema kwa sababu Ijumaa ni siku pia ya Good Friday, wakati alisulubisha Bwana Yesu, na wengi wa Machakos na watu wetu ni Wakatoliki. Tukasema hiyo Friday pia we are postponing. Kwa hivyo we are suspending Kitui na Machakos, tuta announce hivi karibuni ili vile tutarudi. Baito tuemwe. Baito tuemwe. Kwa hivyo from here tunaenda Makindu, tutaanza kwanza Kibwezi. Watu wetu wa Makindu wajue tutarudi saa 10 Makindu. Makindu ni watu wanakata kauli moja kwa moja. So tukitoka hapo turudi Nairobi, ndio tuangalie maneno ya vile Ruto, serikali ya Ruto inaleta udhalimu na kuharibu maisha ya Wakenya. Kwa hivyo Baitu, tumkaribishe Mama Susan aseme jambo, atukaribishe hapo.